Atajifungua roho. Nicholas, habari gani?
Nzuri sana.
Ah, mbona unaongea ni kama uko mbali jamani?
Niko nimeongea kwa sauti ya mbali sana.
Weka simu karibu na mdomo.
Sawa, nimeweka.
Ah, sikusikii bado, bado uko mbali.
Sawa, ni hapo unanisikia?
Bado.
Hapo. Hapo.
Bwana Nicholas, unaongea ni kama uko ndani ya gulu. Unajua gulu?
Sasa hapo unasikia hapo?
Hapo nakusikia lakini si sana. Okay, fanya hivi. Zungumza tu, nini ilitokea?
Nilikuwa nyumbani kwa tulioona hapo nyuma.
Na anataka kwa ufupi nini ilitokea jamani? Sitaki story ndefu kwa sababu ya muda. Nini ilitokea?
Kila kitu ilitokea. Mimi nilifanya makosa, nilienda
Hey, huyu ndugu yetu tutampata vizuri kweli?
Ongea kwa sauti ndugu yangu.
Itabidi uongee kwa sauti ili tukupate vizuri jamani.
nasema hivi, halo, nasema hivi, nilienda nje ya ndoa na nikapatikana na mke wa mtu.
Oh, ulienda nje ya ndoa
Nikapatikana na mke wa mtu.
ukapatikana na mke wa mtu.
Na ile kitu
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti ndugu yangu, usijifiche, ongea kwa sauti.
ilipitisha niende huko. Bibi yangu alikuwa ananisumbua sana, alikuwa ametoka. Sasa nyumbani hatuko naelewana na yeye mwenyewe, hata akaenda kwa vacation kwa shuleni aniambii.
Akaenda wapi?
Yeye alienda kwa vacation, alikuwa anasoma akiwa nyumbani kwangu. Alienda kwa vacation hakuniambia, vacation inafanyika aniambia, na tuko naye kwa nyumba, anaficha maneno kama hiyo.
Ati okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ikanipa hasira, nikaenda nje, nikapatikana na
Kuna neno unatumia hapo. Ati alienda
college akiwa kwangu.
Oh, alienda college
Akiwa kwangu.
akiwa kwako.
Akimaliza wakati wanafanya correction hakuniambia hiyo kitu,
Graduation.
Oh, graduation, wakati alifanya graduation.
hakuniambia.
Hakukuambia kwamba amemaliza shule kuna graduation. Alienda peke yake.
Sasa bibi akaambia, yaani peke yake akaambia wazazi wake, mama yake, na wakaenda. Sasa mimi nikaona kama kwamba yeye ako na bwana mwingine huko, hataki nionekane huko.
Oh, na wakati ule unaishi na yeye.
Nilikuwa naishi na yeye kwa ajili
Okay, na ni mke wako halali, mmeoana kihalali?
kihalali.
Ama ilikuwa tu ni come we stay?
Tumekaa na yeye miaka 17 kwa ndoa, watoto watatu.
Miaka 17.
Watoto watatu, nimepeleka hao ng'ombe moja, nilikuwa nasaidia nipeleke zingine huko.
Ah, okay. Sasa baada ya hayo yote kufanyika ukaamua uende kando ya ndoa.
Nikaenda kana kumbe huyo alikuwa bibi ya mtu, nikapatikana na yeye
Nani alikupata? Nani alikupata na huyo mwanamke?
mwenye huyo mwanamke, na watu wakaona yeye tena ikachukua nyumbani. Huyo bwana akaenda kwangu nyumbani, akaongea na bibi wangu nyumbani. Sasa hiyo ikaleta furuku nyumbani kutokea mwezi wa 11 mwaka ule uliopita.
Mwezi wa 11 mwaka jana.
Alafu tumesumbuana tu, huyo akiwa anaenda kwao anarudi, anaenda kwao anarudi. Sasa saa hii Jumamosi akafunga virako akaenda kwao. Kaenda kwao, wazazi wakamfukuza, wakamwambia wewe enda kaa kwa ndoa yako, hatukutaki hapa. Sasa ndio akahama, ameenda kukodesha nyumba na ameenda na watoto. Na mimi ninaishi na uchungu sana. Sasa namuomba msamaha, nataka nimuombe msamaha.
Unataka kumwomba sana, lakini hii Saturday vile aliondoka, aliondoka kwa nini?
Alitoka tu kwa nyumba akasema sitaki kuishi na wewe na nimekataa. Umenifanyia vituko mingi, sitaki, na akaenda.
Okay, kwa hivyo ni kama alikumbuka hayo mambo yote ambayo ulifanya hapo awali.
Ndio sasa nikagundua anatembea na wanaume wengine nje. Sasa mara kwa sokoni, Cheptulu Sereni huko.
Oh, tena ukagundua kwamba yeye pia ako na wanaume.
Anatembea tembea.
Okay. Kwa hivyo unataka kumwomba msamaha ili mrudiane. Okay. Nitakuwa nakupatia nafasi lakini shida ni simu yako. Unaongea kwa sauti ya chini sana ndugu yangu. Mpaka nilikuwa na karibu nikate hii patanisho.
Sasa nitaongea kwa sauti ya juu.
Tafadhali eh? Okay, shikilia hapo kidogo namtafuta mke wako eh?
Sawa.
Hao wamekaa kwa ndoa miaka 17 jamani, na bado unapitia haya masaibu ya kwendaenda kando kando ya ndoa jamani.
Saba jamani. Do.
Haya tuna pale. In fact hiyo story unajua hajatupigia vizuri, ni vile sauti yake ilikuwa chini, kwa hivyo nikasema awachie tu pale. Lakini alifumaniwa pale na yule anasema yule bwana wa yule mwanadada akaja hapa kwao mpaka akaongea na mke wake. Akamwambia wacha hii tabia yako na mambo kama hayo msikilizaji. Lakini anasema baadaye wamekuwa na ugomvi na lakini on Saturday mke wake alifunga virago na kaenda zake pale. Kwa hivyo angependa aweze kumwomba msamaha msikilizaji. Haya basi, kwa hivyo ningependa kumpigia simu aniambie mambo iko vipi ili tuone vile tunamsaidia pale.
Okay, namba ambayo nimepewa pale. Okay, acha nimpigie simu sasa hivi.
Please enter your complete PIN number.
Anasema ni tuna ni B Maureen, eh? Cha tupigie Maureen tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwasaidia pale. Kwa hivyo Maureen, tuombe ushike simu yetu. Ndio inaingia. Maureen anakaa kushika simu yetu kweli.
Tapokea tu. Patience.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press.
Okay, Maureen tumempigia mara ya kwanza, ashiki simu.
Please enter your complete PIN number.
Itabidi tujaribu mara ya pili, msikilizaji, tuone kama tutaweza kumpata. Unajua hii kazi ni kuvumilia tu na ni kubembeleza.
Au sio?
Na naomba Maureen, ikiwa unatusikiza, tuomba tafadhali shika tu simu tuongee. Ikiwa huyu jamaa amekuchosha pia tuambie na tutamwambia. Unajua hapa Radio Jambo hatufichi mtu, tunakuambia ukweli wa mambo na maisha yanaendelea.
Halo.
Halo Maureen, habari gani?
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Simjui, labda uniambie.
Mimi naitwa Bwana Gidi na niko na mwenzangu ambaye anaitwa Bwana Ghost Mulee kutoka hapa Radio Jambo.
Eh. Aha.
Si umewahi kusikia kipindi ambacho inaitwa Patanisho?
Nimewahi sikia.
Huwa tunajaribu kuleta watu ambao wamekosana pamoja wasikizane na kama inawezekana warudiane.
Eh. Kama
Na sasa hivi nimetumiwa SMS na Bwana Nicholas.
eh.
Nicholas namjua?
Namjua.
Ametutumia SMS hapa akituambia mlikosana kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Aha. Ati?
Amesema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Hiyo nafasi sina.
Hauna hiyo nafasi eh?
Eh, sina.
Alikukosea sana
Amenikosea sana. Sasa sitaki msamaha wake.
na hutaki hata mambo ya kurudiana na yeye
Sitaki na sitaki.
completely.
Completely.
Na nini ilitokea jamani mami?
Siwezi nikaeleza kwa sababu nimeeleza siku nyingi na nimechoka.
Oh, umechoka eh?
Eh.
Kwa sababu yeye anatuambia eti ulikuwa unasoma
Eh.
ati siku ya graduation au kumwalika ile graduation, eti akakasirika kaenda kando ya ndoa.
Eh. Sasa hiyo ni shauri yake, kama anajua kukasirika atakasirikia yako mwingine.
Na
Sasa hiyo mimi hainijalishi, wacha nipambane na maisha yangu nione vile watoto wangu watakuwa.
vile watoto wako wataendelea eh? Okay. Kwa hivyo mambo yenyu yake na yeye imeisha, tuseme hivyo.
Imeisha, imeisha kwa sababu wamekalisha wazee, wamekalisha wa kanisa, wamekalisha, hakuna suluhisho. Sasa nimeachana naye.
Umeachana nao completely eh?
Mm.
Okay, yuko hapa kwa line. Bwana Nicholas, umesikia vile mkoko amesema?
Yes. Nimesikia.
Haya, mwambie kile unataka kumwambia basi.
Sasa namwambia pole kwa yale ilifanyika yote. Namuomba msamaha, nisamehe mara ya mwisho.
Na siongee na yeye anakusikiza jamani.
Na kuomba msamaha Maureen mara ya mwisho. Siwezi rudia tena. Nimekukosea sana. Na ni shetani alinifanya, na kuomba msamaha unisamehe mara ya mwisho. Siwezi rudia tena. Na nakupenda, ni wewe ni mke wangu. Na kuomba msamaha. Tafadhali, tafadhali. Watoto utalea peke yako kweli? Watoto bila baba hawakui. Watoto wanaweza haribika. Sasa nakuomba msamaha, unisamehe mara ya mwisho, sitarudia tena, sitakosa tena. Sawa, yangu ni yawe. Halo. Halo.
Maureen.
Yes.
Halo.
Anakuongelesha?
Huyo sitaki kuongea na yeye.
Oh, hutaki kuongea naye.
Mm.
Okay. Kwa hivyo Maureen, Mlikuwa mmeoana kihalali eh? Ile mpaka mna certificate
Yes?
eh?
Unasema?
Mlikuwa mmeoana ile ama mlikuwa mnaishi tu kama come we stay?
Tulikuwa tunaishi tu kama come stay.
Oh, hamkuwa mmeoana. Hello Maureen.
Halo?
Hamkuwa mmeoana.
Hatukuwa tumefunga ndoa kwa kihalali.
Oh, hamkuwa mmefunga ndoa kihalali eh?
Eh.
Kwa hivyo sasa hakuna mambo ya talaka, itabidi tu yani muendelee na maisha, uendelee na maisha yako na yeye endelee na maisha yake.
Na yeye aendelee na maisha yake.
Kwa hivyo yani Maureen, hakuna nafasi yoyote ya labda nyinyi ukaa chini, kwa sababu mmekaa kwa ndoa mmekaa kwa huu uhusiano kwa muda mrefu sana.
Yeah? Yeah?
Hakuna nafasi yoyote ya kuangalia, yani kupima pima uone kama unaweza msamehe.
Huyo siwezi, huyo sina wakati na yeye, hata sina wakati wa kusumbuana na yeye.
Lakini hujatuambia ni nini alikukosea jamani.
Yeah?
Hujatuambia alikukosea wapi?
Ni mengi, ni mengi na sitaki, siwezi nikasema, nimechoka kuambia watu. Hata juzi aniletea wazee, sasa sitaki mambo yake.
Hata moja tu.
Sina wakati wa kuongea na huyo mtu. Hata kama ni baba watoto sina wakati.
Mko na watoto watatu eh?
Eh.
Okay, ni wote ni wakubwa.
Wote ni wakubwa.
Miaka ngapi?
Kuna 13, kuna 10 na 7.
13, 10 na 7 eh? Na wewe utaweza kuwalea peke yako?
Kwanza Mungu ndio analea, atanisaidia tu.
Mungu atakusaidia. Okay, lakini pia unajua kisheria pia huyu baba anaruhusiwa kisheria kuona hawa watoto eh?
Eh.
Uh-huh. Unaelewa hiyo?
Na najua mimi sijamkataza.
Hauja.
Watoto wako free kukuja kwenda kwake, wako free kuja kwangu, sina wakati. Lakini yeye anajua akipewa watoto atawaacha tu wakuwe nini wenye hawana mwelekeo.
Hey, okay, haya. Nani, Bwana Nicholas?
Yes.
Mke wako ameshikilia kwamba yeye sasa anaendelea na maisha yake jamani.
Sasa nitafanyaje? Ni uchungu. Nitafanyaje? Ili msaidie jamani, nitafanyaje?
Sasa unaona sisi tumejaribu kumbembeleza lakini inaonekana ashachukua msimamo.
Ehe. Sasa nitafanyaje?
Itabidi nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri.
Sasa ni wewe mwingine ama nifanyaje?
Sasa unajua hiyo ni uamuzi wako.
Sasa vile amekataa, amekata kata kabisa.
Bwana Nicholas, sisi tumeshajaribu kadri ya uwezo wetu eh?
Yes. Ehe.
Sasa itabidi sasa nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri eh?
Ehe. Ehe.
Ni sawa?
Sawa.
Okay, haya Bi Maureen, ningependa kushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Yes. Yes.
Ningependa kushukuru kwa kuongea na Radio Jambo.
Yes.
Na pole sana kwa hayo mambo ambayo mmepitia katika uhusiano wenu. Lakini wacha nikuulize ya mwisho eh?
Aha.
Ushapata bwana mwingine?
Sijapata, nimeamua tu kuishi mimi mwenyewe.
Unaishi peke yako? Hakuna hata mzee hapo karibu ambaye labda anakufinyia finyia jicho?
Sijui watu hawajui mambo ya watu, lakini kivyangu saa hii sina.
Na ungependa kukua nayo?
Eh?
Ungependa kupata mmoja?
Ai, mpaka nitengeneza akili yangu, niko stress saa hii, sina wakati huo.
Okay, kwa hivyo utatulia tulia kwanza eh?
Eh.
Haya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Sawa, hata mimi nimeshukuru.
Haya. Haya, Bwana Morris, Bwana Nicholas pole.
Yes.
Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Itabidi sasa usikize jambo, wanajambo kupatia ushauri eh?
Ehe.
Asante sana.
Fine.
No, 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 no. Nobody ugly you.